Lightness Elia mwenye miaka 29 ambaye ni mwalimu katika eneo hili la Shabaha alipotea mnamo tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2023. Juhudi mbalimbali za kumtafuta ikiwemo kwa wafanyakazi wenzake, ndugu, jamaa na marafiki, ikiwemo pia na wazazi wake, walifanya juhudi pamoja na kutangaza katika vyombo vya habari. Hivi leo majira ya asubuhi mwili ulionekana katika mashamba haya ya TPC yakiwa yanafukuliwa na mbwa, ambayo pia ilifanya majirani pamoja na wapita njia kuvutiwa kuja kuangalia na kubaini hasa mwili huu ni wa nani, ambapo baadaye ilikuja kubainika kutokana na viashiria ikiwemo nguo pamoja na pochi kutoka kwa ndugu zake, ambapo walibaini kwamba vitu hivyo ni vya kwake na kupelekea hisia kwamba basi mwili huu ni wa kwake. Jeshi la polisi limefika katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuchukua mwili huu kwa ajili ya kwenda kuendelea na taratibu nyingine za kiuchunguzi.
Sadiki Stefan Ndabaruhije nakaa Shabaha, ni bosi wake na huyu mtu ambaye amepatikana ameuliwa. Mara ya mwisho kutoonekana nyumbani ilikuwa tarehe 20 ambako mwezi wa 7, ambako hiyo tarehe 20 saa 2 nilipigiwa simu na rafiki yake ambaye ndo aliniunganisha naye na huyu mwalimu. Baada nilipokea simu saa 2 usiku, nilipigiwa na rafiki yake akaniuliza kwamba mbona mwalimu fulani hajafika. Ibidi nishangae. Yupo muda ni saa 2. Ilikuwa tarehe 20 na ilikuwa siku ya Alhamisi. Nilipigiwa simu akaniuliza kwamba madam hajafika nyumbani. Nikamwambia hajafika kivipi? Sasa hivi saa 2 na mwisho ni saa 5 kutoka kazini. Baada ya hapo akaniuliza swali, huyo alinipigia simu kwamba amefika kazini. Sikuwa na jibu la kumjibu haraka haraka kwa sababu mimi naamka na kuondoka, kwa sababu nina ofisi mbili. Baada ya hapo nikamwambia hebu naomba nipe muda nipige simu nyumbani niulize kama amefanyaje, amefika kazini. Nikakata simu nikampigia mke wangu nyumbani. Nikamuuliza fulani amekuja? Jibu alilonipa akaniambia madam leo hajafika. Watoto wamekuja wamekaa, baadaye wakaondoka wenyewe, kwa hiyo hajafika eneo la tukio. Ndio nikakata simu nikampigia huyo alinipigia simu, nikamwambia sasa nimeambiwa hajafanyaje, hajafika. Sasa nika na wasiwasi kwamba hajafika kweli, yani kwa sijaamini. Ibidi nimpigie mke wangu, nikamwambia hebu nenda kaangalie kama nani labda ameandika ubaoni, uangalie tarehe ni ya lini. Alivyoenda akakuta tarehe ya ubaoni ni tarehe 19. Kwa hiyo ikawa inaonekana hiyo siku tarehe 20 ya tukio hakufika kazini.
Ndipo nilipofika, tulifika na binti wa ndugu ambaye alipotea. Tulipofika aliweza kutambua tu vitu kama nguo, pochi pamoja na kibegi alichokuwa amebeba pamoja na viatu. Aliweza kutambua kwamba ni vitu vilikuwa na ndugu yao pamoja na rasta zilizokuwa kichwani alizokuwa amesuka. Basi tukafika kuchukua hatua ya kupigia simu polisi, ndipo polisi wamefika nao wamefanya kazi yao. Kweli mwili wake umekutwa kwenye maeneo mbalimbali, viungo vyake vimekutwa kwenye maeneo mbalimbali ambayo inaonekana kama vile tulipouliza pia tulisema kama mbwa walikuwa wakiwa wananguruma sana ili eneo la hapa. Kwa hiyo kama vile inaonekana maeneo yake yaliburuzwa na mbwa labda. Mimi labda ningeliomba tu kwenye upande wa kampuni yetu ya TPC, kwa sababu hili ni mashamba yako karibu na makazi ya watu, tungeomba basi pawe panafanyika hata zidoria za hapa na pale, hususan wanaposikia labda majirani tumepotelewa na kitu, basi tunaomba labda uchunguzi unafanyika zaidi pembezoni mwa haya mashamba ya TPC kwa sababu yanaishi karibu na makazi ya watu.
Rai yangu kama diwani wa kata hii, kwanza ni waombe jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro waendelee na upelelezi wa kina kubaini mambo ambayo yamesababishia kifo cha binti huyu. Lakini la pili, niombe wananchi wenzangu wote wa kata Bomambuzi manispaa ya Moshi, wale ambao wana taarifa, sitaweza taarifa fiche, wafike jeshi la polisi au vyombo vya dola kwa ajili ya kutoa taarifa za wale wote waliohusika katika either kuwabet, facilitate kifo cha marehemu huyu ambaye leo hii ametangulia.
Katika mwili tulivyokuta na tulivyosikia, tunaambiwa kwamba ni mbwa ndo waliutoa huko kwenye miwa wakausogeza hadi hapa pembeni. Ndipo hawa wafanyakazi wanaolinda hii miwa walipoona, ndipo walipokuja kutoa taarifa kwa wananchi.
Naitwa Florian, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Relini, kata ya Bomambuzi. Nilipata habari ya kupotea kwa ndugu huyu tarehe ya 26 mwezi wa 7.
Nilipata habari kutoka kwa mwenyekiti wangu wa mtaa na tukajaribu kusambaza picha kwenye makundi mbalimbali kutangaza kwamba amepotea, kwa hiyo atakayemuona aweze kutoa ushirikiano kwa polisi. Sasa tangu kipindi hicho hakukuwa na habari yoyote, ndio leo tunakuja kupata habari kwamba amekutwa maeneo ya huku.